Naitwa Elias Soka, mimi ni meneja upande wa golf hapa Sea Cliff Resort and Spa Zanzibar. Mwezi huu wa Mei, tarehe kama ya leo, tukiwa tunaadhimisha siku ya wafanyakazi duniani, sisi kama Sea Cliff kwenye moja ya community responsibility yetu ya mwezi huu tumeamua kusafisha beach ambayo inatuzunguka pamoja na ya hapa Kikama Village pamoja na inayounganisha beach yetu ya hoteli pamoja na ya kijijini. Kama mnavyoona, tumekuta takataka nyingi sana ikiwemo maplastiki, ikiwemo makaratasi, uchafu wa aina mbalimbali ambao unatupwa baharini lakini unakuja kuishia huku ufukweni. Napenda kuwashauri wanakijiji wanaotuzunguka na pia Zanzibar nzima kusafisha bichi zetu, kuhakikisha ni safi kwa ajili ya mazingira yanayotuzunguka. Hii inasaidia hata watalii wanapokuja waweze kuona usafi tunaohudumisha. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba mwamko upo, lakini tunatakiwa tusisitize ili zoezi liwe endelevu na sio kufanya tu mara moja alafu basi.
Lengo la usafi ni kuweka mazingira mazuri, kwa sababu bichi mara nyingi inakuwa haipo katika mazingira mazuri. Kama kipindi kama hichi inakuwa bichi yetu inakuwa ina uchafu mwingi, chupa nyingi, kila kitu kipo ndani ya bichi kinaletwa juu. Kwa hiyo lengo ni kuweka bichi katika mazingira yaliyokuwa bora zaidi katika upande wetu. Wito wangu kwa wananchi kwamba hilo jitokeza leo kwa vitu vilivyokuwepo kwenye bahari hususan plastiki, yani karatasi, wito wangu kwamba ni kuwashauri wananchi wasijaribu kuwa wanaweka taka katika fukwe, kwa sababu wamekuwa wananchi wengi sasa hivi wanakosa kuweka taka sehemu husika, wanaona waweke taka sehemu ya bichi, wakimbilie sehemu ya bichi watupe, kwamba hii bichi sisi tunaitegemea na sisi pia inatutegemea. Kwa hiyo tunatakiwa bichi tuitunze, tusiwe katika mazingira ambayo kama haya tulokuja kwa tunayakuta sasa hivi.
Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kujitolea kufanya usafi katika hii hoteli ya hapa Sea Cliff. Kwa hiyo pakiwa pachafu, wageni hawezi wakaja. Sasa tunasafisha, wanaweza wakaja wakaisifu hoteli ya Sea Cliff safi, wanakuja mara kwa mara.